Kuhusu mashahidi wenye ushujaa. Kulikuwa na kijana mmoja, siku moja alienda kugonga kwa mlango. Mlango sisi wasapo tunaita kurket, kurket abudu, yaani kwa mlango akagonga, na alikuwa na hii pamphlet ya kutaja Yesu ni Mwokozi. Akagonga, hakuna mtu alisikia. Akaendelea kugonga, watu wakaambia, wewe kijana unaendelea kugonga, hakuna mtu. Lakini yeye alikuwa shahidi mjasiri, akasema lazima niendelee kugonga. Na alipogonga, baada ya mara 15, mama mmoja akajitokezea ndani ya nyumba, alikuwa mgonjwa sana. Akamwambia, kijana, mbona umenisumbua? Akamwambia, mimi nimekuja kukuambia ushahidi wa kweli, Yesu anapenda, Yesu anaokoa. Huyu mama damu machozi ikatiririka machoni mwake. Akaniambia, kwa maisha wewe peke yako ndio umeniambia kitu mzuri. Nilikuwa nimetaka kujiua, niliona sina maana, lakini wewe ni shahidi jasiri, umeniletea ujumbe wa Yesu Kristo. Kuna watu wengi dunia hii wamevunjika moyo, kuna wengine wamechoka, kuna wengine wamesumbuka. Sisi tunastahili kuwa mashahidi jasiri. Leo somo letu la pili tulisomewa kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 kifungu cha kwanza mpaka 16. Inaongea kuhusu nyaunyo, inaongea kuhusu watu kupigwa nyaunyo, inaongea kuhusu mtu ambaye alikuwa anaitwa Petro na Yohana. Petro na Yohana, ukisoma tatu, Petro na Yohana walienda kuhubiri kwa hekalu. Wanasema mlango nyepichi inaitwa Beautiful Door ama mlango mzuri. Wakakutana na mtu ambaye alikuwa yeye ni kiwete kutokea kuzaliwa, na yeye alikuwa anauliza dhahabu na fedha. Petro na Yohana wakamwambia, dhahabu na fedha hatuna, lakini kenye tuko naye ndio tutakupa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amka na utembee. Na yeye akatembea, watu wakasifu Mungu. Baadaye wale watu wengine wakashika hao watu wakawaingiza kwa jela, na Mungu akatuma malaika akawafungua, wakaenda kuhubiri. Wakawashika mara ya pili na kuwapiga nyaunyo viboko, lakini wakawambia msiende kuhubiri. Hao wakasema, mimi nataka niwaulize, je, ni vyema kumtii mwanadamu au kutii Mungu? Na mtu ijulikane kwenu tutaendelea kuhubiri. Leo nataka niongee kuhusu sifa 4 za shahidi mwaminifu, shahidi jasiri. Jambo la kwanza, shahidi jasiri anaongozwa na Roho Mtakatifu. Yeye aongozwi na pesa. Unajua watu wanatoanga ushahidi kwa sababu ya kulipwa pesa, wengine kwa sababu ya kutafuta pesa. Lakini ukiwa shahidi mwaminifu, unaongozwa na Roho Mtakatifu. You are controlled by the Holy Spirit. Ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye anakuongoza. Lakini ukiwa shahidi wa dunia hii, ukiwa shahidi ya mwanasiasa, unaongozwa na pesa au kutafuta nafasi, na akianguka ushahidi na kuishia hapo. Lakini shahidi jasiri, jambo la kwanza, anaongozwa na Roho Mtakatifu. Kitu cha pili, shahidi mwaminifu yeye anajua ni vizuri kumtii Mungu na sio kutii mwanadamu. Wakati unapoenda kanisani, kumbuka, je, wewe unatii nani? Unatii Mungu ama unatii mwanadamu? Nilipo report parokia ambayo mimi nahubiri inaitwa Emmanuel Nasokol.
Siku ya kwanza watu walinikaribisha, nilikuwa hata sijakaa chini, mtu akanivuruta kutoka kwa kiti, mwingine akanikageuka hivi nyuma, waacha nilistukia maji huko, nikashangaa maji imetokea wapi? Kumbe nimeundwa na kiketi, damu inatiririka. Nakwambia maji ikaisha kwa mwisho, kwa mdomo, kitu inaitwa dehydration. Nikaangalia, je, ni vyema kwa kutii mwanadamu au kutii Mungu? Mungu anataka nihubiri Nasokol, mwanadamu anataka kunifukuza. Je, nitatii nani? Nitatoroka nirudi Chebogosi kuchunga ng'ombe? Ni vyema ukiwa shahidi mwaminifu utii Mungu na usitii mwanadamu. Tii Mungu na neno la Mungu. Wanadamu wengine wanataka kukuvunja moyo, lakini Mungu anasema utaweza mambo yote kupitia kwa Kristo akutiaye nguvu. Siku hiyo Mungu alikuwa ameniambia nitahubiri, na hata alikuwa amenipa ujumbe, nitatoroka ama nitatii neno la Mungu. Tukaingia kwa kanisa mzee, na mimi nikahubiri. Nilipoanza kuhubiri, wacha mawe ipige sasa kanisa pap! Lakini hata mawe ikipigwa ni lazima tutii Mungu, tuendelee kuhubiri. Nikahubiri, nikamaliza, hata mate ilikuwa hakuna kwa mdomo. Nimechoka, lakini najua ni vyema kutii Mungu. Na nataka nikwambie kwa neema ya Mwenyezi Mungu akanisaidia. Baada ya kuchukua sadaka, nikaenda nje ya kanisa, tulisalamiana hivi tu kwa mviringo kawaida. Wengine nasikia wanasema Chesosi must go, lakini Mungu anasema Chesosi must be in Nasokol. Wengine wanasema ni lazima aende wapi? Na hapa ndio Mungu ameniita mimi. Nikaombea watu baraka, wale ambao walisema walinibebea matawi, niliwaombea baraka. Wale walikuwa na mimi nikawaombea baraka. Na wakati wewe ni shahidi jasiri, inastahili ujue ni vyema kutii. Jambo la pili, ukiwa shahidi jasiri unajulikana kwa kukaa karibu na Yesu. Kaa karibu na Yesu. Uko na kiongozi moja, pole iko hapo, maleiridas wachache. Kulikuwa na leirida mmoja, kulikuwa na leiridas 1 2 3 4 5 4 5. Kulikuwa na leirida mmoja. Unajua usipokaa karibu na Mungu utajulikana. Huyu jamaa alikuwa akikamatanga kitu yake kidogo, alikuwa ndogo kwetu. Prepare oxygen, yani alikuwa na yeye alikuwa akikamata hii kitu yake, sasa ndio anaongoza ibada mbio sana. Ndugu zangu wapendwa, maandiko matakatifu ya kuonya mahali pengi. Watu wanafikiri hii mtu karamu rohoni, lakini siku moja mchungaji akatoka mapema, no, alikuwa anaenda pahali pengine, akaachia leilida, akaambia leo wewe ndio utaongoza ibada. Na akamwambia leo vile utaongoza ibada, alimuita kwa ghafla. Kumbe alikuwa amekunywa wengine na karibu aende akakunywa. Kufika huko Wakristo wakamkaribisha, karibu sana mchungaji, kabla hujaingia kwa hii kazi, wacha tukupatie kwanza matunda. Na unajua huko wamekanyaga chang'aa, ikaanza kukorogana, lakini yeye akang'ang'ana tu. Si unajua alikuwa na roho ya utumishi. Na tena baadaye mvua ikamnyeshea. Kama umewahi kunywa hiyo vitu na mvua inyeshe, ulevi inaongezeka na ako na kazi ya kufanya ibada. Alijivumilia, lakini wakati kabla hajahubiri akasukia haiwezi fichika. Watu walipomwangalia wakasema, huyu jamaa anakaanga, tunajua anakaanga na sisi. Mtumishi mwaminifu anajulikana anakaa. Hao watu walipoangalia wanafunzi wa Yesu wakasema, tunajua hawajasoma, hawajaenda shule, tunajua ni wavuvi. Lakini kitu kingine tunajua ni ya kwamba walikaa na Yesu miaka 3. Hata Hata mimi nataka niwaambie nyinyi, watu wanaonekana kwa tabia yao. Mtu akibeba fimbo kwenda kanisani, unajua akae karibu na Yesu. Mtu ambaye anabeba hasira na matusi na maneno mabaya anajulikana sio shahidi jasiri, kwa sababu hakukaa karibu na Yesu. Hata vile mtu anaimba, vile mtu anatembea, hata Petro alijaribu kukana, wakasema hata tunajua vile unatembea, wewe ni wa group hii. Ndio nataka nikwambie vile watu wanakaa na inaonekana, haifichiki, inaonekana. Nataka niwaambie ya kwamba shahidi mwaminifu anaonekana, anajulikana, alikaa karibu na Yesu. Jambo la tatu, shahidi shujaa anajulikana kwa sababu yeye anahubiri chenye anajua, si chenye anaambiwa, anahubiri chenye anajua. Nikamwambia unasemaje? Akaniambia niko na pesa ya kutosha, wewe ndio unaamua. Nikamwambia niko na kitu kimoja nataka nikwambie. Mimi Yesu alifufuka moyoni mwangu, na sikunywi pombe tena, sivuti sigara tena. Yesu amefufuka moyoni mwangu. Akaniangalia kutokea mguu mpaka kichwa, akaniuliza, Chesosi, wewe mwenye unataka kuchoma shule siku hizi ndio unahubiri? Nikamwambia kweli. Akaniambia ukihubiri kila mtu anaweza kuhubiri. Yesu akifufuka moyoni mwako analete mabadiliko. Ninaomba tuhubiri tukiwa mashahidi wa kweli, tuseme ushahidi wa chenye tunajua. Ya kwanza ya kwamba Yesu amefufuka kweli kweli ndani ya moyo wetu. Jambo la pili ni ya kwamba kitu ambacho tunajua, jambo la pili ni ya kwamba si Yesu amefufuka peke yake, ni ya kwamba Yesu alishuhudiwa na Agano la Kale. Hata Agano la Kale ukiangalia ilikuwa inashuhudia Yesu Kristo. Na mimi najua Yesu Kristo ilisemekana katika kitabu cha Mwanzo kutokea wakati Adamu na Hawa walitenda dhambi, Mungu akaenda akachukua mnyama akachinja na akavalisha Adamu ngozi. Na kwa hiyo ngozi alikuwa anatuonesha mbele utakuwa mwana-kondoo wa Mungu ambaye atasulubiwa kwa ajili ya dhambi zangu, mwana-kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu. Nikisoma Agano la Kale naona inashuhudia kuhusu Yesu Kristo. Nikihubiri kuhusu Yesu Kristo nahubiri kwa sababu ninajua kutokea Agano la Kale Yesu alishuhudiwa. Tena kitu cha tatu, Yesu alitenda maajabu. Popote alikwenda alitenda mema. Aliwaponya wagonjwa na kuwafungua wale waliokuwa wamefungwa na minyororo ya shetani. Hata leo Yesu akikuja hapa anatenda mema. Wale ambao wamevunjika moyo anawapa matumaini. Wale ambao ni wagonjwa anawaponya. Wale ambao wanasumbuka anawatembelea. Nataka kuambia Yesu alitenda maajabu. Hata leo bado anatenda katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutie moyo ujue ya kwamba anatenda maajabu. Hata mwanadamu akitenda mengine, jua Mungu anatenda maajabu. Hata binadamu akitaka kunivunja moyo, mimi najua Mungu anatenda maajabu na atatenda kwa maisha yangu. Na Mungu wangu azuiwi na mwanadamu yeyote. Yeye anaweza mambo yote. Kwa hivyo usivunjike moyo, usijihisi uko chini. Mungu anatenda. Siku 1000 ni kama siku moja, na siku moja ni kama siku 1000. Haijalishi itachukua muda gani, lakini Mungu anatenda jambo, na hata atatenda jambo kwa maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, ukiwa shahidi mwaminifu. Jambo la nne, ukiwa shahidi mwaminifu unashuhudia kwamba Yesu amekuokoa ndani ya moyo wako. Nataka ujue hauwezi peana chenye hauna. Ni vizuri upokee huyu kama Mwokozi ndani ya moyo wako ndio ushuhudie. Jambo la mwisho, Ukiwa shahidi shupavu, unaambia watu hakuna jina lingine lolote ambaye mwanadamu anaweza kuokolewa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Nataka niwaambie, unajua hao wanafunzi wa Yesu Kristo wote walikuwa mashahidi jasiri. Petro alisulubiwa kichwa chini, mguu juu. Akasema mimi sistahili kusulubiwa kama Bwana wangu Yesu Kristo. Akasulubiwa kichwa juu, mguu chini, na alikaa siku 3. Unajua ukisulubiwa hivyo damu na kila kitu inaingia kwa kichwa, mwishowe mwili inapasuka na akafa kifo cha uchungu. Kuna wale walidungwa kwa mkuki. Yakobo alikatwa kichwa, Paulo alikatwa kichwa. Tena wengi walipitia, lakini walibakia mashahidi shupavu. Nataka nikuambie penye uko, haijalishi chenye unafanya, Mungu akusaidie uwe shahidi shupavu wa Yesu Kristo. Simama imara, umtetee Yesu Kristo. Nataka kusema ukiwa shahidi mwaminifu, ukiwa shahidi shupavu, kumbuka mambo haya manne. Jambo la kwanza, wacha ujazwe na Roho. Usijawe na tamaa ya cheo, usijawe na tamaa ya kutaka kukandamiza watu, jawa na Roho Mtakatifu. Jambo la pili, ukiwa shahidi shupavu, inatakikana ukae na Yesu mpaka watu wakikuona wajue huyu alikuwa na Yesu. Jambo la tatu, shuhudia chenye unajua moyoni mwako ya kwamba Yesu amefufuka, Yesu ametenda maajabu, Yesu anashuhudiwa kutokea Agano la Kale, na Yesu ameniokoa mimi binafsi. Na jambo la mwisho, shahidi shupavu yeye anajua hakuna wokovu pahali pengine, hakuna uponyaji pahali pengine isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa amani awabariki, Mungu wa amani awatendee. Msimame penye muko, muwe askari na mashahidi shupavu kwa kuimba, kwa kuhubiri, kwa kushuhudia. Msiende chini, simameni imara. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, penda kusikia maombi yetu. Kubali kubariki wapendwa hao ambao wamesikiliza neno lako. Nena pamoja na wao ukiwatia moyo. Utusaidie tusimame imara kama mashahidi waaminifu. Bariki wapendwa hao, bariki kila mmoja wao. Wale ambao ni wadhaifu waponye, wale ambao wanahitaji wafungulie njia, endelea kuwafungulia. Zaidi uwe pamoja na wao ukiwaongoza kwa kila jambo.